Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Kama ndio mara yako ya kwanza, ni mgeni ndio kwanza unafika katika channel yangu ya YouTube, hakikisha haondoki bila ya kusubscribe channel yangu ya YouTube. Tuendelee kuwa pamoja katika kujifunza na kuzungumzia mambo mbalimbali katika issue nzima ya teknolojia. So leo katika video hii tutakwenda kuelezana kuhusiana na kitu kimoja ambacho watu kimekuwa kikiwachanganya sana, utofauti uliopo baina ya MySQL na XAMPP. Kuna tofauti gani? Kuna watu wanafikiri hivi vitu ni sawa, lakini haipo hivyo. So leo katika video hii tutaweza kuvichambua hatua kwa hatua, tutaweza kuona utofauti uliopo baina ya hivi vitu viwili. Tukianza kwa kuangalia MySQL ni nini. MySQL fahamu kuwa ni database management system. Namaanisha nini? Ni just a program inayotumika kuweza kuhifadhi na kudhibiti taarifa, yani data. Fikiria MySQL kama kabati kubwa la kuweza kuhifadhi mafaili, lakini kwa upande wa kidigitali. Jenga picha kama hiyo. Hiyo ndio MySQL. Mfano tuchukulie katika maisha yetu halisia ili tuweze kufahamiana vizuri na uweze kurelate na hii MySQL. Mfano unamiliki duka. Unakuwa na daftari la kuweza kuandika orodha za wateja, lakini vile vile bidhaa za mauzo, lakini pia na vitu vingine ambavyo unakuwa unahifadhi humo. Sasa MySQL inafanya kazi kama hilo daftari, lakini kwa upande huu wa MySQL ni kwa upande huu wa kidigitali, na tunaweza kushughulika na taarifa nyingi zaidi na kwa haraka, tofauti na ukiwa unatumia daftari kikawaida. Kwa hiyo sasa MySQL tunaweza kusema ni sehemu tu ya kuhifadhi data. Sasa XAMPP ni nini? XAMPP ni package ya software ambayo sasa inakuja na vitu vingi ndani yake. Hapa inajumuisha Apache, tunaita web server hii Apache, MariaDB au MySQL hiyo yenyewe, database server, lakini pia language ya PHP inakuwepo. Tunafahamu sote language hii ya PHP ni language ya aina gani, imebase sana katika web development. Kama haufahamu, kuna vitu hivi ambavyo navitaja tayari nimeshavielezea katika YouTube channel yangu, nitakuwekea link katika description. Unaweza kuclick link hiyo na kwenda kutazama video hizo, mfano kujua PHP ni language ya design gani, Apache ni kitu gani. Lakini vile vile kuna Perl katika hiyo package ya software ambayo XAMPP inakuja nazo hizo software. Fikiria unahitaji kufungua mgahawa. Nadhani mfano huu utanielewa vizuri. Hauwezi tu kuwa na kabati la kuhifadhi chakula peke yake. Utahitaji jiko, meza, viti, friji na vifaa vingine katika huo mgahawa. Sasa XAMPP ni kama seti kamili ya vifaa vya huo mgahawa. Ndani yake, ndani ya hiyo XAMPP, moja ya vifaa hivyo ni MySQL, kabati la kuweza kuhifadhi chakula. Natumai kupitia mifano hii ambayo nakupatia utakuwa unanielewa vizuri zaidi kuhusiana na hivi vitu ambavyo unajaribu kukuelezea. Kwa hiyo XAMPP sasa ni just ule mzigo mzima wa zana zinazokuwezesha wewe mfano kutengeneza, kuunda, kuendesha website katika kompyuta yako local. Package nzima ambayo inakuja ikiwa ni hiyo XAMPP yenye kubeba vitu mbalimbali ndani yake. Sasa tofauti tuangalie iliyopo baina ya XAMPP na MySQL. MySQL ni program moja tu, lakini XAMPP ni package ya program nyingi. MySQL ni database tu, lakini XAMPP sasa inakusanya Apache, PHP, MySQL yenyewe ama MariaDB, Perl na vitu vingine. Lakini MySQL tofauti iliyopo nyingine, unaweza kuinstall peke yake bila hata ya kuwa na XAMPP. Kwa mfano, unaweza kusema mimi nataka database tu, then ukaenda kutafuta MySQL tu ukawa unafanya nayo kazi bila hata ya kutumia XAMPP. Unaweza kufanya hivyo. Na vile vile utaweza kuweka MySQL peke yake kama nilivyotangulia kusema na ukafanya nayo kazi bila kutegemea XAMPP. Isipokuwa sasa XAMPP inarahisisha mambo. Badala ya kuweza kuinstall Apache peke yake, MySQL peke yake, then ukawa na PHP peke yake, XAMPP sasa inakupa vyote hivyo kwa pamoja kwa installation moja tu. Unapoinstall tu XAMPP, vyote hivyo unakuwa tayari upo navyo. Kwa hiyo unaona hii kuliko kwenda kuchukua kimoja kimoja, unaweza tu kuchukua XAMPP na vyote tayari ukawa unavipata sehemu moja. Wacha tuweze kupeana huu mfano ili tuweze kuona kwa ujumla na kufahamu zaidi kiundani tofauti uliopo. Fikiria unahitaji kutengeneza website ndogo tu ya kuuza bidhaa zako. Pengine una bidhaa fulani unahitaji kuuza. Ukiwa na MySQL peke yake, utakuwa tuna database ya kuhifadhi taarifa za wateja na bidhaa, lakini hautaweza kuonyesha sasa website yako kwa sababu unakosa web server ambayo ni Apache na language ambayo utaitumia kuendesha website hiyo ambayo ni PHP kwa ajili ya masuala ya logic huko katika website yako. Lakini ukiwa na XAMPP utakuwa na Apache itaonyesha website yako, PHP itaonyesha zile logic, itafanya kazi na hizo logic za website yako, MySQL ama MariaDB itahifadhi data zako katika database.
Unaweza kufungua browser yako utakapokuwa na XAMPP, utakapoiwasha Apache, MySQL, utakapoandika tu katika browser yako localhost, na kama hiyo website yako umeshaiweka kule unapotakiwa kuiweka, utaweza kuona basi website yako ikifanya kazi bila shida yoyote. Sasa kwa nini watu sasa, kama tofauti ipo, watu wamekuwa wakichanganya vitu hivi viwili? Ni kwa sababu ndani ya XAMPP kuna MySQL tayari imejumuishwa. Sasa watu wengine wanashindwa kutofautisha, na wengine pia wanaona database ikiwa inafanya kazi ndani ya XAMPP, wanafikiria kuwa ile XAMPP ndio database yenyewe, lakini haipo hivyo. Kumbe sasa MySQL ndio database na XAMPP ndio package kubwa ambayo MySQL pia inapatikana humo ndani yake. Sasa kuweza kutamatisha video hii, fahamu kuanzia leo MySQL just ni database pekee, lakini XAMPP ni set kamili ya program ambayo inajumuisha hizo Apache, MySQL yenyewe ama tunasema MariaDB, Perl, PHP na vitu vingine. So unapohitaji database peke yake unaweza kuinstall MySQL peke yake. Lakini kama unahitaji mazingira pia ambayo yatakuwa rafiki, kama unatengeneza website mfano, tumia XAMPP, itakupatia vitu vingi kwa sehemu moja, itakuwa rahisi kwako kuweza kutumia. Kwa kupitia maelezo hayo, natumai umeweza kutambua na kufunguka kidogo kuona tofauti iliyopo baina ya MySQL na XAMPP. Kama kuna tofauti mwingine ambao unaofahamu, share na sisi katika sehemu ya comment hapo ili tuweze kufaidika sote. Kwa ufupi, ni kama kuwa na kabati la kuhifadhi vitu ambayo ni hiyo MySQL, na kuwa na nyumba nzima ambayo ina samani na vifaa mbalimbali ambavyo vimo ndani ya hiyo nyumba ambayo ni hiyo XAMPP. Kwa hiyo kwenye nyumba unaweza kuwa na kabati pia ambayo ni hiyo MySQL, so XAMPP inakuwa hivyo. Natumai tutakuwa tumeelewana, sina la ziada kuweza kuongezea katika hiki. Like video hii, hakikisha una subscribe channel yangu ya YouTube tuweze kuwa pamoja. Kuna kitu chochote kile ambacho kinakutatiza unahitaji kuweza kukifahamu zaidi, share na sisi katika sehemu ya comment. Kama tunakifahamu tutaweza kusaidiana na kuweza kukitambua kitu hicho katika lugha rahisi kabisa, lugha yetu, lugha ya Kiswahili, na kila mmoja wetu apate kujifunza na kufaidika katika kile ambacho mmoja wetu, mfano kama mimi nakifahamu, basi nitakuwa nikishare hapa kitu hicho. Kwa yule ambaye aliweza kuweka comment yake akitaka kufahamu tofauti iliyopo baina ya MySQL na XAMPP, natumai atakuwa ameweza kupata mwanga na kufahamu utofauti uliopo japo kidogo. So kisha na like video hii, una share na ndugu na marafiki katika groups mbalimbali waweze kujoin pamoja na sisi katika channel yetu hapa. Tumekuwa tukijifunza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na teknolojia. Tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya development, programming. Yeah, kama utafuatilia channel yangu utaingia utakuta video nyingi sana zenye kuelezea vitu tofauti tofauti, pengine unavifahamu lakini pengine ulikuwa huvifahamu, utapata kuvijua hapo. So tuendelee kwa pamoja, tukutane wakati mwingine. Na naomba nione maoni yenu kama kutakuwa na swali lolote ama una chochote kile cha kuongezea katika hichi tulichokizungumzia leo, itakuwa vizuri sana. Hii channel sio ya kwangu peke yangu, nyinyi pia mnahusika. Kwa hiyo tuendelee kujifunza pamoja, wewe unachokijua, mimi ninachokijua, tukikiweka hapo pamoja, sote tutapata kusogea mbele kwa haraka zaidi na tutajifunza kila mmoja kutokana na kile ambacho mwenziwe yupo nacho. Asante sana.